Ni naibu katibu mkuu wa TAMISEMI Mheshimiwa Dr. Charles Msonde akijaribu kuwaelezea walimu ni namna gani serikali imeweza kujipanga katika kutatua changamoto za walimu. Akiongea na walimu hao katika shule ya sekondari Rusumo inayopatikana Ngara, Kagera, Tanzania, akiwa katika ziara zake za kwenda kufungua michezo ya Umoja wa Kimataifa wa nchi za Afrika Mashariki, amenena haya yafuatayo kwa walimu hao.
Hiyo ni ajira ya nini?
Naibu katibu mkuu akiwa anaongea na baadhi ya walimu kwa ajili ya kutatua changamoto zao, amehakikisha kwamba changamoto hizo zitafanyiwa kazi.
Utumishi wameidhinisha. Sawa ndugu yangu. Tusiache kwa sababu wewe hawa ndio kufa nao wewe, hawa ndio mabebi wako. Sawa.
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika shule yenu.
Wale usiwe na shida mama. Mimi ni mwalimu mwenzio.
Mimi nina shida kubwa. Mimi nilianza kazi 2012.
Sema shida ni hii.
Sina promotion wala sijapanda daraja.
Kuhusu promotion walimu wangu, mko hapa wote.
Ndio.
Serikali tumesikiliza kilio chenu. Tulipopita na waziri, kama mtakumbuka, wa nchi, mimi mwenyewe nilikuja na waziri hapa Kagera. Wale wakuu wa shule wote wote walikuwepo na mimi nilikuwepo. Tukiwa na waziri tulitoa namba yetu wote. Namba yangu ya waziri alitoa na mimi nikatoa, Tanzania nzima. Walimu wote wana namba ya waziri, walimu wote wana namba yangu. Tuliwaruhusu mlete kero zenu zote. Na kero zilizoletwa ziko kero sita za walimu. Kero sita za walimu. Na zote tumekaa na viongozi wetu wa utumishi, wa TAMISEMI, wa TSC, zote tumezitolea majawabu. Nimekukata kwa makusudi kwa sababu nina majibu. Hiyo ni swala lako ni moja ya kero ya walimu. Madaraja ya walimu yako dagadaga. Unakuta mwalimu na mwenzake wameanza pamoja, mwingine na madaraja mawili mbele, mwingine nyuma. Uongo jamani?
Ndio.
Lakini kuna kero vile vile ya recategorization. Mwalimu amesoma, amerudi kutoka kusoma kule, amefika hapa, anataka apande mshahara wenzake, inafika wanapanda wengine, yeye anaambiwa wewe ndio uliye karatasi tu alikupa jana, sasa usubiri miaka mitatu. Uongo wa walimu, sio kero hiyo?
Bahati nzuri mimi nilianza na diploma, sasa hivi na degree.
Ndio hapo sasa mama, tumeliona hiyo. Alafu kuna kero ya walimu wengine walipandishwa madaraja yao miaka ya nyuma, areas hawajalipwa, wanadai viatu vimekwisha. Uongo jamani?
Ndio.
Kweli. Kuna kero nyingine ya walimu wanahamishwa na hawa jamaa na mkurugenzi wanawahamisha, hawawalipi pesa zao za uhamisho, na wengine wanaenda likizo hawapewi hela zao. Uongo walimu wangu? Kuna kero nyingine kwamba walimu wetu hawa wakienda wana shida zao, kero zao, wakienda kwa afisa elimu huyu, kwa afisa utumishi huyu, kwa mkurugenzi huyu, kwa TSC huyu, majibu ya hovyo.
Mwalimu, una hoja? Ndio. Tutakusikiza baadaye. Haya.
Ni kweli jamani? Sasa kuna kero nyingine tofauti na hii ambayo ipo. Ipo kero nyingine tofauti na hizi nilizozisema. Sasa hizo kero zenu zote tumeshazichukua, tumepeleka kwa waziri wenu wa nchi Mheshimiwa Angela Kairuki, kwa waziri wa utumishi Mheshimiwa Simbachawene, kwa makatibu wakuu wote, viongozi wangu, na zote kwa pamoja tukasema ni mwisho kuanzia sasa. Zote tukaanza sasa. Kila kero tuifanyeje? Kwanza kulikuwa na watu ambao mwaka huu walitakiwa wapande daraja hawakuletwa kwenye orodha ya kupanda daraja. Tukaagiza kwamba wale wote walitakiwa kupanda na wanastahili kupanda, hawana migogoro yoyote, wote wapande na majina yao yaletwe, na wote wanapandishwa na wengine wanaendelea kupandishwa. Kero hiyo wamesolve viongozi wetu. La pili ilikuwa la madaraja. Tukasema haya madaraja ya walimu kwa sababu yamekuwa na zongo mbindo, tupitie madaraja yote ya kila mwalimu, hata ameanza juzi, sisi tunapitia. Ni daraja la kila mwalimu, na tunawapitia kwenye kuangalia madaraja yalipolengwa. Kama wale wote mlianza mwaka huu, tunawachukua wote wa mwaka 90, tunawaangalia 91 walitakiwa wawe wamethibitishwa kazini, 95 walitakiwa wote wamepanda daraja la kwanza, tunasema walitakiwa wawe hapa. Hata kama ukupanda, sisi tunashumu yuko hapa, unaenda anatakiwa awe hapa. Hata kama pale tunakukuta ndio umepanda la kwanza, sio unasema ila pili, unatakiwa awe hapa mpaka tufike wote walimu.